Tuangalie namna mtukutu El Chapo alivyotoroka jela kwa mara ya pili. Guzman ambaye anafahamika kwa jina la utani la El Chapo likiwa na maana mfupi. Guzman alikulia kwenye familia ya kimaskini kwenye jimbo la milimani la Sinaloa, eneo maarufu kwa kilimo cha bangi na wanakotokea wahalifu wengi wa magenge ya kihalifu nchini Mexico. Kiu yake ya kufanya vurugu na kuendesha mambo kibabe kulimfanya kupata cheo kwenye genge la Sinaloa. Aliwahi kukamatwa kwa mara ya kwanza Guatemala na kuhukumiwa kifungo cha miaka 20 jela kwa makosa ya rushwa, kula njama na kusafirisha dawa za kulevya. Kwa mujibu wa maofisa wa polisi wa Mexico waliofanya uchunguzi wa kutoroka kwake kwa mara hiyo ya kwanza mwaka 2001. Kwa miaka 8, Guzman aliendelea kusaidia kuendesha genge hilo akiwa gerezani. Ndani ya gereza, chumba chake kilikuwa na luninga na alichagua chakula anachotaka kula badala ya kula chakula cha wafungwa wote. Kwa miaka zaidi ya 13 aliyoishi mafichoni baada ya kutoroka jela kwa mara ya kwanza, na hapa ikumbukwe, alitoroka jela kwa mara ya pili. Aliendelea kuitesa serikali huku akipata taarifa za maendeleo ya kusakwa kwake kutoka kwa watoa taarifa wake informers kutoka ndani ya vyombo vya ulinzi na usalama. Guzman, kiongozi wa genge hatari la kuuza unga lililojulikana kama Sinaloa, alianza kujijenga na kujiimarisha taratibu na kwa hakika mpaka kufikia hatua ya kuendesha genge hilo kubwa na kuwa mmiliki wa biashara kubwa za dawa za kulevya ambazo zina uwezo wa kusafirisha zaidi ya robo za dawa za kulevya zinazoingia Marekani. Alishawahi kuandikwa na jarida maarufu la Forbes kwenye orodha ya mabilionea. Baada ya kifo cha Osama bin Laden mwaka 2011, Guzman El Chapo ndiye aliongoza kwa kuwa mtuhumiwa namba moja anayetafutwa kwa udi na uvumba duniani na serikali za Marekani na Mexico ambazo zilitangaza dau la dola milioni 7 kwa atakayefanikisha kumpata. Serikali ya Pena Nieto ilimkamata mara ya pili mwaka 2014. Guzman alitoroka kwa mara ya pili mnamo Julai 11 mwaka 2015 mida ya saa 2 usiku kwa saa za Mexico, ambako alikuwa akipatiwa vipimo vya tiba vya kawaida. Baada ya hapo alikwenda bafuni ambako hakuna kamera za usalama alikokaa muda mrefu bila kutokea. Walinzi wake walianza kumfuatilia na kukuta shimo la nchi 20 ndani ya bafu likielekea chini ardhini. Njia ya hovyo inayopita kwenye shamba la ngano inayoelekea kwenye jengo ambalo linasemekana mhalifu huyo wa kimataifa ndipo alipoibukia kutoka kwenye njia ya chini ya ardhi. Njia hiyo ilizungukwa na maofisa wa polisi, lakini hawakuweza kupata chochote kutoka ndani ya jengo hilo. Majirani walisema kulikuwa na mfugaji mmoja anaishi kwenye jengo hilo ambaye hawakujishughulisha naye mpaka karibuni eneo hilo lilipoanza kuwa na shughuli nyingi. Mwezi uliopita tulianza kuona harakati nyingi, gari aina ya pickup na magari mengine ya kifahari yalikuwa yanapishana kwenda kwenye nyumba hiyo, lakini hatukuweza kushuku chochote, alisema Maria Ortiz, jirani wa nyumba hiyo. Haikushangaza wengi kwa Guzman El Chapo kutumia njia ya chini ya ardhi kutoroka, kwani anafahamika kwa kutumia njia hizo kusafirisha dawa za kulevya kuvuka mpaka wa Mexico na Marekani. Njia nyingi za chini ya ardhi anafanyia kazi zake kama vile aliyotumia kutoroka. Njia hizo zinakuwa na umeme na njia ya reli ambazo hutumika kusafirisha dawa hizo. Baadhi ya raia wa Mexico walikuwa wakifanyiana mzaha kwenye mtandao wa kijamii hasa wa Twitter kwamba njia hizo za chini ya ardhi ni moja ya miundombinu bora kabisa kuwahi kujengwa nchini humo, kwamba wahandisi wake Ni bora zaidi, alisema Benitez. El Chapo alinusurika kukamatwa mwaka 2012 kwenye hoteli ya kifahari ya Los Cabos. Aliweza kutoroka dakika chache kabla maofisa wa serikali hawajavamia hoteli hiyo. Majuma kadhaa kuelekea kukamatwa kwake mwaka 2014 huko Mazatlan. Mpaka hapo alikuwa amekwepa mitego mingi na uvamizi kwenye nyumba alizokuwa anahifadhiwa kwenye mji mkuu wa jimbo la Sinaloa wa Culiacan, akiwachanganya polisi kupitia mtandao wa njia za chini ya ardhi na kupitia mifereji ya jiji. Huyo ndiyo El Chapo na jaribio lake la pili la kutoroka jela.
Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza na kushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha grupu langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani, na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia grupu langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye grupu letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.
Apple Store Kigamboni, Rahim Dhahir 0768 68 62 80 au 06 53 73 42 43 au mpigie Vice wa Mr. Apple Store Kigamboni, Mr. P kwa namba 07 53 54 89 05 au tembelea peji zao za Instagram na Facebook kama Mr. Apple Store Kigamboni. Mr. Apple Store Kigamboni, popote ulipo tunakufikia.
Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza na kushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha grupu langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani, na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia grupu langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye grupu letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.